Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi chetu hiki cha afya. Leo tunaangalia jinsi gani manufaa ya kufanyisha mifupa mazoezi na manufaa yake unapozeeka. Watu wengi tunakwepa kufanya mazoezi kwa ajili ya kutupatia misuli na mifupa imara. Ripoti mpya inatoa ushauri kwa watu namna ya kuzeeka vizuri kwa kufanya mazoezi sahihi. Wakati ujumbe huu kuhusu kufanya mazoezi ya kutikisa mwili kwa afya ya moyo na mapafu ukiwafikia watu, bado watu wengi wanauelewa mdogo kuhusu haja ya kuangalia uwezo wao pia. Tunatakiwa kufanya mazoezi ya kutupa nguvu walau mara mbili kwa wiki. Kunyanyua vitu vizito ni chaguo la kwanza, lakini kucheza muziki au tennis inaleta matokeo mazuri pia. Shughuli zinazo faida zaidi ni kama zifuatazo: kucheza mpira, kucheza muziki, mazoezi ya kuzuia vitu, yani kusukuma au kuvuta vitu vizito. Kufanya yoga na kuendesha baiskeli ni baadhi ya mazoezi mazuri kwa ajili ya kuongeza nguvu ya misuli na mifupa, pia kupata balance. Ni mwanaume mmoja tu kati ya wanaume watatu na mwanamke mmoja kati ya wanawake wanne wanaofanya mazoezi sahihi na ya kutosha ili kuwa na afya njema, lakini pia kuwa na nguvu za kutosha. Kuimarisha misuli na mfupa, lakini pia kufanya shughuli za kuleta usawa husaidia kuboresha mwili na kuleta ustawi katika umri wowote na hupunguza hatari za vifo vya mapema. Lakini pia husaidia kuboresha afya katika vipindi vigumu au kipindi maisha yanabadilika, mfano wakati wa mimba kwa mama wajawazito, kipindi cha ukomo wa uzazi, mtu anapougua, wakati wa kustaafu na hata baada ya kupona ugonjwa. Wataalamu wanawashauri vijana kujenga molekuli za misuli na mifupa ambayo hufika kilele tunapofikia miaka 30. Watu wazima wanahitaji mazoezi ya kudumisha walichopunguza, kupunguza asili za molekuli kunakoendana na umri. Wale ambao ni dhaifu na wapo katika hatari ya kujeruhi mifupa, ikiwa ni pamoja na wale wenye tatizo la kusagika kwa mifupa, wanapaswa kuwa makini, haswa kwa shughuli kali kama vile tennis, na kutafuta ushauri kutoka kwa daktari wao. Hapa na nukuu kutoka kwa Dr. Zoe William kutoka shirika la afya ya umma Uingereza. Afya yani nguvu, si tu kuwa na mapigo ya moyo. Ingawa ni njia nzuri ya kuanza shughuli za kuongeza nguvu na usawa, zinashirikiana na shughuli za viungo kama kutembea, na inaleta faida nyingi katika maisha yao. Wala hujachelewa ndugu, anza leo. Watu wazima wanapaswa kufanya kama ifuatayo. Angalia angalau dakika 150 za mazoezi ya kawaida ya kutikisa mwili kama vile kutembea katika bustani au kutembea njiani. Hakikisha kwamba sio muda wote kupanda bodaboda, kupanda ice, kupanda gari, wala utatembea mara moja moja.
Kufanya mazoezi pia ya kuongeza nguvu kwa siku 2 au zaidi kwa wiki ili kufanyisha kazi misuli yote. Hivyo basi, ndugu msikilizaji, asante sana kwa kunisikiliza, na siku nyingine tutaangalia mazoezi ya yoga, jinsi gani mazoezi ya yoga yanavyofanywa. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata update za video mpya zinazokuja kama wewe ni mara ya kwanza. Na usisahau pia kucomment, usisahau kushare, usisahau na kulike. Asante sana kwa kunisikiliza. Bisi mpaka wakati mwingine.